Ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema serikali itahakikisha kuwa hali ya amani na utulivu inaimarishwa katika kipindi chote cha sikukuu ya Idi el Fitri. Waziri Mwigulu ametoa kauli hiyo wakati wa futari iliyoandaliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida, Martha Mlata, kwa wakazi wa mji wa Singida. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida ana taarifa zaidi.
Zimebaki takriban siku mbili tu kwa Waislamu hapa nchini kuungana na Waislamu wengine duniani kuadhimisha sikukuu hii muhimu, ambapo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Martha Mlata akatumia fursa hiyo kuandaa chakula kwa ajili ya kufuturisha baadhi ya Waislamu wa mkoa wa Singida.
Ili tujenge amani na utulivu katika taifa letu, hasa katika mkoa wetu huu. Maana mtu akiyashika yaliyoko katika kitabu hiki na akayafuata, hakika huyo atakuwa ni mwadilifu mbele za Mungu na mbele za Mtume Muhammad. Kwa hiyo ninaomba nikabidhi zawadi.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo.
Na wale wote watakaotaka kutumia ratiba za wenzetu watakapokuwa wako kwenye ibada wakataka kufanya vitu visivyo, wajue kwamba watakutana na mkono wa sheria, serikali itakuwa imara. Lakini kwenu ninyi niwaombe muendelee kuishi maisha mema kama ambavyo mlikuwa mnaishi katika kipindi hiki.
Pamoja na hilo, amesema kuwa serikali itaweka utaratibu mzuri kuwawezesha Waislamu wanaotarajia kwenda kuhiji Maka.
Ninyi wa Singida, lakini na wengine wote watakapokuwa wanasafiri kwenye tangazo hili lililotolewa, basi sisi Wizara ya Mambo ya Ndani kwa yale yote ambayo yatahitaji msaada wenu, mimi kama kiongozi nayemwakilisha rais kwa niaba kwenye upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani, tutawatendea Waislamu na sisi muweze kutukaribisha kule mnakokwenda.
Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Singida, tunakushukuru sana kwa kazi umefanya, kuwatengenezea watu mazingira ya amani. Anasema watakiane watu amani.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.